Halo, za asubuhi mama. Sio huku hatujambo. Wewe nao umezidi. Jana umetuachia tu hela, yaani hata hela hamna. Umeacha tu viunga kidogo basi. Ni vya uji tu wa mtoto. Kwa hiyo wewe kwani huko hauli? Nimwamini Mungu, nimwamini Mungu ili Bwana, haya mazingira nimeshayachoka. Kila siku nimwamini Mungu. Kwani huko hauli? Wewe mbona hautupi hata hela ya matumizi bwana? Kwa hiyo mtoto atakuwa kila siku anakunywa uji. Kwa nini sasa? Hali ngumu, ibada njema inaanzia nyumbani. Sasa mume wangu, kama wewe unajua hali ngumu, tengeneza kwanza kwako. Eh? Inawezekana manunguniko haya anayoyatoa ndio maana ufanikiwe. Utafanikiwaje mtu uache hela ya matumizi, hela ya huduma nyumbani? Angalia kwanza nyumbani. Ah, ni basi bwana. Ah, bwana mimi ah. Wewe bwana ndio unafeli. Misha kuchoka bwana ah. Kila siku manyanyaso tu, mtu atulia, tufanye nini? Kila siku ndo hayo hayo. Mimi nitabeba begi zangu nyumbani. Kwanza sijaua. Cha kwanza tu sijaua. Ni bado binti mdogo. Nateswa, nanyanyaswa, si.
Kaka, habari?
Sorry.
Safi. Naomba nisaidie soda. Pepsi take away. Nini tena jamani? Halo? Habari? Uko poa? Amini kwa poa off kwako tu. Mambo mengine? Ah, ndio hivyo sasa rafiki yangu nishamkabidhi kila kitu yule kaka, mazingira yote nishamwambia, nishamwelekeza. Kwa hiyo nataka niende Tanga mara moja. Kuna biashara yangu nayo nikaiangalia kwamba inaendaje, maana nimeiacha muda mrefu sana. Sasa hivi mambo mengi, ukikaa tu ukijisahau, mambo mengine yanaenda shortcut. Ehe.
Mama, nahitaji pesa zangu mimi.
Sasa pesa gani? Pesa gani?
Mama, nahitaji pesa zangu. Ah ah. Haiwezekani mama mimi niweke pesa hapa eti pesa ziondoke sasa hivi tu hapa mama.
Ziondoke wapi pesa?
Na nifanyie makusudi, si ndio hivyo mama?
Yaani wewe
Ah ah, mimi nataka pesa zangu mama.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Habari kaka?
Salama
Asante. Eti maharage shilingi ngapi?
maharage kilo
3,000. Haya, baadaye kaka nitarudi.
hapo.
Mambo. Poa. Watu wako mzuri. Anaitwa nani?
Anaitwa Grayson.
Wow, jamani. Naomba uchukulie japo hata soda.
Asante. Kaka, nipe juisi ya 500.
Mama, ile ni mali yangu mimi.
mali yako ile.
Ah, mama, mimi ile ni mali yangu.
Wewe vile vitu umevikuta, nimetafuta mimi na mume wangu. Na kama vitu umevikuta vile vitu, hata kama kakukabidhi baba yako, lakini itakiwa mimi unishirikishe hata vitu unavyofanya. Umeingia ndani umeiba hati, umeenda kuuza kiwanja, unitegemea nini? Hivi unajielewa kweli wewe? Unategemea maisha yako tutaishi vipi? Eh? Yaani unapoelekea ni maisha yatakuwa ni tabu, shida, kero.
Ah, basi. Nitajua mimi cha kufanya. Go ahead. Nitajua cha kufanya. Si umeziiba si umezifisha fresh.
Utajua cha kufanya kitu gani?
Chana mimi. Chana mimi kabisa.
Mama watoto sasa hivi analaana.
Ah, bwana Rasta.
Wewe nani Mr. Mataya?
Eh bwana. I say.
Ah, karibu.
Ah, mwanangu vipi?
Magao.
Kama nenda.
Onyesha.
Ah, mwanangu nimekuja hapa mwanangu, yani si unajua? Ah, ile issue mwanangu tena nataka kuonyesha, alafu mimi nataka nitoke sasa. Maana muda wangu wa kuishi hapa kijijini umeisha kabisa mwanangu.
Unataka kuingia wapi sasa?
Mwanangu nataka niingie town kama nilivyokuambia tu.
Ah.
Ili tuanze kuonyeshana ile mipaka nini, yani mambo yote yakae fresh.
Hapo basi wewe nijiandae na kuja.
Ah, basi poa, haina noma. Chap chap sasa. Poa.
Unakuwa najiandaa andaa hapa.
Ah, basi poa mwanangu.
Tuondoke.
Ah, basi poa, haina noma, twende mwanangu.
Nenda kwa mabudu kwa jamani. Nenda. Sasa unakuta mimi umeme mimi kila kitu, wateja wenyewe.
Mchakato wa kazi kuna kupata na kukosa. Mchakato wa
Sasa
Na shoga yangu unajua na matatizo.
mimi ndio tena shoga yangu.
Mimi hata sielewi sasa hivi nina miaka 3, yaani sielewi kwamba ni mimi au ni mume wangu ndio mwenye matatizo hayo, kwa sababu sasa hivi nina miaka 3 shoga yangu sijapata hata ujauzito.
Shoga yangu, lakini ushaenda kujaribu kupima.
Nishaenda kujaribu kupima lakini bado, yaani nimepima nikaambiwa kwamba sina matatizo ya aina yoyote. Sasa sijajua shida iko kwangu au kwa mume wangu.
Cha kushauri, hebu jaribu kwenda na mmeo kwanza, kajaribu kupima. Kute shida ipo kwa mwanaume.
Sina uhakika shoga yangu, ngojea tu nitaenda kuangalia, maana sasa michakato ya kazi ndio hivyo inanibanabana.
Au ngoja. Sikia. Ngoja kwambie kitu kimoja. Nenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu gani?
Wewe leo mama la mtaalamu, si wangu wa Kiswahili hayo.
Sijawahi kwenda.
Sasa sikia, wewe nitafute usikie. Nitatafuta, mimi nitakupeleka. Usimshikishe shemeji, maana anajua anaweza kagoma.
Usijali shoga yangu, wewe tena.
Inaweza yani.
Usijali. Ndio hivyo, mimi naelekea zangu nyumbani mara moja.
Ngoja mimi niwe huko nitafute saluni yangu. Unajua kile kodi yenyewe ndio hivyo kokota okota. Na mwezi ujao nataka nilipe kodi.
Acha.
Wewe acha. Nikikosa nitakuja kukukopa. Unaona cheka.
Wewe.
Unajua mimi kabisa kazi nzuri. Unajua huwezi kufanya. Hivyo utanyima kweli mimi.
Sina kazi nzuri wapi, ndio hivyo hivyo.
Msalimie.
Sleepless Beats.
Babako kaenda huko kazini kutoka aende.
Wenyewe.
Hajatuachia hata hela.
Rudi.
Karibu.
Ah, dada yake.
Karibu kaka.
Za asubuhi.
Salama. Habari za nyumbani?
Salama kwema.
Kwema, karibu kiti.
Asante.
Si tupo hapa.
Nimekusikia unalalamika lalamika, mchongo nini?
We acha. Shemeji yako kutoka aondoke juzi mpaka leo hajatuachia hata hela ya matumizi.
Kwa nini?
Sijui, anasema tu hali ngumu, hali ngumu, mimi sielewi. Mpaka nimechoka sasa.
Lakini dadangu mimi toka mwanzo nilikwambia kipindi kile unaolewa na nani mume wako nilikwambiaje? Lakini nilikwambiaga hivi, huyo mtu anayekuoa ana mipango, ana malengo, kanaambiaje? Unaona sasa?
Sasa mimi kaka, sasa hivi sina hata la kusema. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Nimechoka habari za huyu mwanaume.
Kila siku hali ngumu, kila siku, kila nikimwambia hali ngumu, mimi nishachoka. Mimi bora tu nibebe begi nirudi zetu nyumbani, sijaua nyumbani.
Nilikwambiaga lakini toka mwanzo. Huyo mtu ambaye anakuoa ana mipango na wewe, ukaniambiaga nikuache. Unaona? Basi sawa. Dadangu wewe, yani usife moyo. Uwe tuna umakini. Mungu tu atakutangulia, utakuja kutoboa utapata.
Namwaga mke wangu, naenda kazini. Leo siku ya tatu, sina pesa, sina chochote kitu. Tarudi vipi nyumbani? Na mke wangu ni mkali vile. Nafanya nini Mungu wangu mimi? Lakini Mungu yupo, ngoja nione.
Habari hizo za kuvumilia vumilia hapa nishachoka. Yaani sitaki kusikia stress za mtu ya aina yoyote. Tena mniache, mniache taratibu jamani. Msitake kunipandisha mimi stress. Sikiliza, kama umekuja hapa, mimi nishakwambia hivi, mimi nishachoka habari za huyu mwanaume. Ana siku ya ngapi? Sijui analala wapi. Kwa hiyo unasemaje? Unasema eti niendelee kuvumilia.
Sasa ndio hivyo. Sasa ndio hivyo
Mwanangu ana siku ya ngapi hajala leo?
anatafuta, si ndio hivyo anatafuta atarudi.
Anatafuta nini sasa? Anachokitafuta mimi sikioni huko.
Kwani simu anakupigia upigie?
Kama analala kwa mtu mwingine huko.
Simu anakupigia upigie?
Anipigia hata simu leo, mimi mwenyewe ndo nimemtafuta, lakini hana hata habari na mimi. Mimi nishachoka. Mtoto ana siku ya tatu, nampikia uji tu, uji tu. Mimi niache kabisa.
Basi ngoja mimi nitampigia simu nitaongea naye.
Wewe mpigie simu usimpigie, utajua mwenyewe bwana. Mimi nimeshachoka na nishasema mimi niache.
Sasa mimi nitakaa na mtoto. Njoo anko. Ah, Bashemu.
Naam, naam.
Kama kawa man ndugu yangu.
Kama kawa.
Ah, fresh.
Mambo vipi? Kwema.
Kama kawaida.
Habari bana.
Ah, mimi mwangu niko fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda sawa mwanangu.
Ndiyo, leta habari.
Yaani mwangu hapa nilipo hapa, nimetokea kwa dadangu pale.
Eh? Ndiyo.
Yaani nimemkuta yuko hayuko sawa kabisa yani.
Ambaye ni mke wangu mimi.
Analalamika yani analalamika sana.
Sawa.
Sijui mchongo nini yani hata sielewi.
Shemeji bana. Haya maisha ni magumu sana. Odi.
Karibu. Hivi.